Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa Bongo Matukio TV, it's another time, ni wakati mwingine tena murua wa kupeana habari zote pamoja na burudani za kimichezo zinazozidi kujiri hapa ndani ya viunga vya Tanzania lakini pia na Afrika Mashariki kwa ujumla. Na kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi ama ndio mara yako ya kwanza, hii ni Bongo Matukio TV. Ni wasaa mzuri wa wewe kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa nyuma na habari zote za kimichezo ambazo zinazidi kutrendi kila siku. Sasa kuna hili jambo zito ambalo sasa hivi linadiskasiwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na namna ambavyo Haji Manara ameibua mzozo wa kutaka kurejea klabuni Simba. Sasa kuna mahojiano ambayo yamefanyika kati ya msemaji ama afisa habari wa timu ya Young Africans ambaye si mwingine ni Ali Shaban Kamwe. Ameweza kuzungumza vilivyo na kuweka sawa ile mikanganyiko ambayo watu wengi walikuwa nayo vichwani mwao. Ali bin Shaban Kamwe ameweza kufunguka kama ifuatavyo. Amesema Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambao wanaheshimika sana. Hivyo basi mambo ambayo yanaweza kumgombanisha yeye pamoja na timu yanakuwa ni kinyume zaidi. Sasa Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambao wanafahamika kwamba klabu ya Simba ilishawahi kumiliki, na kuna tetesi hizi ambazo watu bado wanaendelea kuzizungumza huko mitandaoni kwamba Haji Manara kuna time bwana huenda ikawa kama alikuwa akitaka kukata shauri, yani kuweza kurejea klabuni Simba, yani wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa muda huu ama safari hii tumeweza kuona kwamba Haji Sunday Manara tayari klabu ya Simba Sports Club inamnyapia nyapia hivi na kutaka arudi tena, na hata yeye mwenyewe binafsi yuko tayari kwa muda wote kuweza kurejea klabuni hapo. Sasa mengi bado watu wana discuss na kuyajadili huko mitandaoni kwamba inakuwaje Manara kama akirejea klabuni Simba. Sasa nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, take this time kusubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare, lakini pia na kudondosha maoni yako hapo chini, kwa sababu wewe ndo mdau wetu wa kutosha na tunakutegemea kwa nguvu zote. Mimi niseme tu have a good time till the next time.